Sisi ni watu wa ardhi moja, lakini ni watu wa destiny moja. Lakini yanayotokea haya ni kwa sababu ya selfishness, utandawazi, kusikiliza sana nje, mambo ya teknolojia, sijui mambo ya globalization yanatugawagawa hapo katikati. Lakini ukienda kwa undani, leo tulikuwa tunafanya introduction kwenye mazungumzo yetu ya serikali, na katika introduction wakawa introduce magavana wawili wa provinces, wote wa Masai nadhani wale, lakini it happened wale pale, lakini wale nilikutana nao kwenye msiba wa marehemu Mheshimiwa Lowassa, and they were crying sawa sawa na Wamasai wa Tanzania, na wanasema tumeondokewa na ndugu yetu. Sasa sema wameondokewa na ndugu yao, wasu wametoka Kenya, Lowassa Mtanzania, lakini walikuwa wanalia kama Wamasai wengine pale kwenye msiba. Kwa hiyo watu ni wale wale, ukienda Mara kule wale watu ni wale wale. Kwa hiyo hata hapa tu coast, ukivuka Tanga kuingia Mombasa, watu ni samahani, naomba maji. Watu ni wale wale. Asante. Begi pole pole. Kwa nasema watu wa Tanzania na Kenya ni wale wale. Hata jamaa zangu wa Kipemba Mbarawa yuko hapa. Kuna waziri anaitwa Mbarawa hapa, lakini Wabarawa ni wa Kenya na hawa ni Wapemba walio originate Kenya kule. Kwa watu ni wale wale. Hatuna haja ya kugawana, hatuna haja ya kushangilia maovu yanayotokea upande mmoja na upande wa pili wakashangilia. Sisi yanapotokea maovu Kenya ni maovu yetu, tushirikiane kuyaondoa. Yanapotokea maovu Tanzania vivyo hivyo. Leo tulikuwa tunazungumza na Rais Ruto asubuhi, sijui asubuhi mchana, maana amechelewa naye amekuja mchana. Tukaa tunazungumza jinsi ya kudeal na hawa watoto wetu watovu wa adabu wanaojiita nani hilo jina hao hao, eti na wenyewe wanajifanya ni hao wa East Africa. Kwa hiyo popote wanakwenda kupigania demokrasi. Kwa hiyo wafanye fujo huku, wafanye fujo huku, wachome huku, wachome huku, wadisturb serikali zao. Nikamwambia Ruto, we have to stand firm on this, watovu wa adabu hao. Tusichague wa Tanzania au wa Kenya. Wakija kwangu na chapa mikwaju, wakija kwako chapa mikwaju, ili wakae sawa. Na hapo tutapata jumuiya ambayo ina watu wenye heshima na ina watu walionyooka. Neno demokrasi lisituchafulie nchi zetu wala mila zetu wala desturi zetu. Demokrasi haina formula. Demokrasi ya kule mbali tofauti na ya kwetu huku. Sisi kwetu tuna mila zetu na desturi zetu zinazokwenda na hiyo demokrasi. Kwa hiyo kwa namwambia mwenzangu, hebu tusimame mguu sawa kulinda hizi nchi zetu. Nilikuwa namsikiliza kakaangu Mudavadi akisema anatamani kungekuwa na shirika la ndege la East Africa, natamani kungekuwa na East African Harbors na nini, natamani. Jamani, ndugu zangu, si alikuwepo? Our founders of the nations walituundia, ikatokea nini? Wakaja wasomi, the educated. Tukafanyaje? Tukatafuta majustification na kila sababu tukavunja, si kweli? Lakini baadaye tukaona we were wrong, tukajiunda tena. And now this is a time of the learned, akina sisi wale walikuwa educated Sisi learned, we learned from the past experience, si ndio? Kwa hiyo sasa the learned lazima tuhakikishe East Africa inasimama na inasimama.